Na Job alimtumikia Bwana, lakini kuna siku vitu vyake vyote viliondoka. Akakuta hana watoto, akakuta hana mali, akabaki akiwa yeye na mke wake. Lakini hata kana kwamba ilitendeka hiyo, yeye hakusema kumtumikia Bwana hakuna faida. Praise the Lord. Unajua kuna watu tukitendewa jambo ambalo ni tofauti kidogo, unasema nimejua kumtumikia Bwana hakuna faida. Kama nimemtumikia Mungu na amenifanyia hivi, kama nimekuwa nikitoa fungu za kumi na amenitendea hivi, Mungu wetu kumtumikia Bwana ni kama haina faida. Praise the Lord. Wale watu ambao wana okay, na hii ndio ni vizuri ukiangalia mstari wa pili, tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake? Hao ni watu ambao walishika maagizo, walifanya kazi ya Bwana, lakini Mungu akataka kupima mioyo yao. Praise the Lord. Akataka kujua hao watu, hii kunitumikia ni kwa moyo au ni kwa sababu ya kile ambacho ninawapeaga. Sababu si ukiangalia hata shetani alimwambia Mungu aje ya kwamba Ayubu anakutumikia bure. Yeye ukiondoa kile chochote alicho nacho katika mikono yake atakutukana. So kuna wakati shetani anaendaga mbele za Bwana na anasema maneno kama yale ya kwamba huyu hakuheshimu, hakuogopi. Praise the Lord. Lakini Mungu anakubali upatwe na upitie kajaga kidogo, upitie ka wilderness. Na hapo ndipo tutajua kwamba do you fear God? Praise the Lord. Hapo ndipo utakuta wengine waliokuwa wanamtumikia Bwana wanaacha kumtumikia. Praise the Lord. Waliokuwa wanafanya kazi ya Mungu wanaachana nayo. Waliokuwa na mpenda Bwana wanaachana naye. So Mungu anasema ya kwamba wewe nyinyi mnasemaga kumtumikia Bwana hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Praise the Lord. Hivi ndivyo alivyokuwa anasema. So ukimtumikia Bwana au yoyote ambaye amemuogopa Bwana, hata apatwe na jambo gani, praise the Lord, huwa anasema ya kwamba Mungu ni Mungu. Praise the Lord. Mungu anastahili sifa. Mungu anastahili kuabudiwa. Mungu anastahili kuinuliwa. Mungu anastahili kupata heshima zake. Lakini wengine tukipatwa na haya, kwa sababu hatuna the fear of God in us, tunaacha kufanya kile tulichokuwa tunamfanyia Bwana.